Mwanadamu akija kuwala wale samaki finally anajikuta na tatizo hilo. Mheshimiwa Spika, mtaalamu anaweza kutoa.
Sio kwenye hoja yako. Ngoja Mheshimiwa Gwajima.
Asante Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa na nia ya kushika shilingi ya Mheshimiwa wa mshahara wa waziri kwa sababu ya mambo ya zebaki. Mheshimiwa Spika, jukumu la serikali ni kuokoa maisha ya watu wake. Hiyo ni jukumu la kikatiba. Ukitembelea hospitali ya Ocean Road hivi leo ya kansa, utakao wakuta pale wanaouguza wagonjwa wengi ni watu wa kanda ya Ziwa au mkoa wa Mbeya. Maana yake ni kwamba utasikia watu wanaongea Kinyakyusa na watu wanaongea Kisukuma. Na hii utafiti ulionyesha kwamba hii inasababishwa na shughuli za kimadini kwa kutumia zebaki katika shughuli za wachimbaji wadogo wadogo. Mwaka mmoja uliopita nilizungumza kwenye kamati, nilikuwa kwenye kamati ya viwanda na biashara, nikazungumza juu ya jambo hili, wakasema kansa haisababishwi na zebaki isipokuwa inasababishwa na aflatoxin kwa maana ya sumu kuvu. Lakini utafiti ambao nimesoma Mheshimiwa Spika, ambao ningependa nikusomee kwa kifupi tu, nasema the US Environment Protection Agency EPA, ambayo ni NEMC ya Marekani, has determined that mercuric chloride au inaitwa inorganic mercury salt and methyl mercury organic mercury compound are possible human carcinogens. Tafsiri yake ni kwamba mercury inahusika kabisa na usababishaji wa kansa. Mheshimiwa Spika, tunapoteza akina mama wengi sana mpaka ninavyoongea, na nimesimama hapa kwa niaba ya akina mama wa Tanzania ili Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, nimesoma ripoti yake, sijaona juhudi za kimakusudi za kumlinda mwanamke wa Kitanzania dhidi ya mercury. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate ufafanuzi, kama sitapata ufafanuzi wa kutosha, namna gani mama wa Kitanzania ambaye anaugua kansa hasa ya kizazi atalindwa dhidi ya matumizi ya zebaki ambayo kwa hivi sasa tunatumia tani 13,000 kwa mwaka. Ni kiasi kikubwa sana Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimshukuru ndugu yangu Shigongo kwa hoja yake ambayo ina msingi, na nakumbuka Mheshimiwa Shigongo, hoja hii mwaka wa jana ilifanya ilibidi tuende katika mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ajili ya kwenda kuangalia shughuli za uchimbaji wa madini wadogo wadogo, na kazi hii tulifanya pale Kahama kuangalia na hasa ile practice jinsi gani watu wanashughulika na swala zima la uchenjuaji. Lakini hapo tulikuwa na discussion kubwa sana kwa ajili jinsi gani tutafanya, kwa sababu inaonekana lazima kwa tufanye utafiti wa kina. Bahati nzuri miongoni mwa watu ambao magwiji, Gwajima ni miongoni mwa gwiji sana wa jambo hilo, kwa sababu ni mmoja ambaye alihudhuria mikutano mbalimbali ya kidunia katika swala zima la madini ya zebaki. Sasa hili jambo ni mtambuka, kwa sababu sisi ofisi ya Makamu wa Rais ndio maana tulianza tafiti kidogo. Kama unakumbuka, tuna mle mradi wa kutafiti katika upande wa zebaki, lakini maana yake tunaangalia bado hatujafika katika ile comprehensive approach jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba kwa sababu tumeanza, sio kama serikali imenyamaza tu, tayari tumeshaanza. Willing ya serikali imeanza hapo, lakini ni kwamba sasa kazi yetu kubwa ni kwamba tutatumia taasisi yetu ya NEMC iweze kupanua wigo na hasa kushirikiana na taasisi zingine hususan Wizara ya Afya, taasisi za Wizara ya Afya, sababu hayo mambo mengine, mambo ya kitiba ni mambo ya kitafiti katika upande wa afya, lakini watu wote, hata Wizara ya Kilimo katika upande mwingine, swala zima la uadilifu, nadhani utakuja na jambo kubwa la kuisaidia nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Shigongo, niseme kwamba hoja yako ni ya msingi kama serikali, lakini tumeanza na nikuhakikishie ni kwamba tutaendelea kufanya juhudi na hasa kuangalia jinsi gani tuta concentrate katika eneo la kanda la Ziwa, kuangalia kwa kina zaidi nini kifanyike na shida gani iko wapi, kuwasaidia wananchi wa Tanzania hasa katika kanda ya Ziwa na kule Mbeya.
Mheshimiwa Spika, najua kwa hatua hii natakiwa aidha nikubaliane na maelezo ya waziri au nitoe hoja.
Mheshimiwa Shigongo.
Sasa kwa maelezo yake aliyoyatoa, mimi sina mashaka sana na Mheshimiwa Jafo, Naomba kwa mara nyingine tena nimpe nafasi ya kwenda kulifanya jambo hili, maana hali bado ni mbaya Mheshimiwa Spika. Wakina mama wengi wanaugua. Mheshimiwa Spika, wewe unatoka Mbeya. Wakina mama wa Mbeya walipopimwa wakina mama 798, akina mama walio biopsy zilizochukuliwa kwa akina mama ilikuwa 1030, 798 kati ya hao walikutwa na kansa. Hii ni hali mbaya. Naomba tu Mheshimiwa Jafo nikuachie nafasi.
Sawa
Asante sana, ukalifanyie kazi jambo hili kuokoa maisha ya kina mama wa Tanzania. Asante, nashukuru.
sawa, asante sana. Kwanza kuna waziri wa madini hapa na hoja ya uchenjuaji ni hoja ya madini, lakini kuna athari hizo ukazisema kwa kina mama. Nafikiri hoja ya kwamba serikali ifanye utafiti inapewa muda, nadhani italeta majibu yenye uhalisia. Nilikuwa kama napata kigugumizi hivi, kina mama ndio wanaohusika zaidi kwenye uchenjuaji kweli na kwenye madini, ama inakuwaje hayo madini yanawaacha wale wachenjuaji pale alafu yanawakimbilia kina mama? Kwa hiyo lazima kuna hoja nyingine, labda kwa sababu waziri kamtaja kwamba kuna mbobevu humu ndani, sijajua ni mbobevu wa kuhudhuria mikutano au ni mbobevu wa utafiti kwenye hii hoja ya zebaki, maana umepewa cheo kikubwa sana na Mheshimiwa Waziri hapa. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Josephat Gwajima, maana kuna Gwajima wawili humu ndani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwanza kunipa nafasi nitoe ufafanuzi kidogo tu. Nimehudhuria makongamano mengi yanayohusiana na zebaki, mojawapo ni Minamata kule Japan. Lakini shida ya zebaki iko kwenye chain ya matumizi ya chakula. Kwa mfano, chain ya maji ya kuoga, matumizi ya chakula. Kwa mfano, wanapochenjua zile waste za maji zinaachiwa kwenda ziwa Victoria. Kuna baadhi ya samaki ambao wanaitwa scavengers, samaki wasio na magamba, ile zebaki inaingia ndani ya miili yao. Kipo kiwango cha zebaki kinachokubalika na Umoja wa Mataifa kwamba kikiingia ndani ya mwili wa mwanadamu hakina madhara. Kwa hiyo kuna baadhi ya samaki wana uwezo wa kuabsorb zebaki kutokea kwenye ziwa au baharini. Mwanadamu akija kuwala wale samaki, finally anajikuta na tatizo hilo, na hiyo ndiyo kesi ambayo ilihisiwa kwamba watu wanaokaa kanda ya ziwa Victoria inawezekana ikawa ni hivyo, maji ya kuoga na mambo mengine, contamination mbalimbali.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Nani anayetaka kutoa taarifa? Labda huyo.
Mwijage. Wananiita Mwijage.
Haya, mtaalamu mwingine, Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Samahani, sio taarifa, lakini nimekupa tu nafasi uzungumze. Mheshimiwa Gwajima alikuwa ameshamaliza kuongea. Haya,
nakushukuru mwenyekiti. Nimesikia maelezo yaliyoelezwa na wataalamu wawili. Ili swala la kwamba zebaki inaingia kwenye maji ya Ziwa Victoria zilikuwa ni propaganda za kiushindani, na mimi nilishiriki kwenye uchunguzi huo na tukahakikisha kwamba hakuna zebaki inaingia kwenye maji ya Ziwa Victoria na samaki wa Ziwa Victoria ni sahihi. Serikali ifanye uchunguzi na itakuja kuta kwamba tunachozungumza ni sahihi.
sawa. Kwa hivyo tunarudi pale pale. Mheshimiwa Jafo, umesema, nafikiri kwa sababu kama ulivyosema wizara yako ni mtambuka, shirikiane na hizi wizara nyingine, hasa Wizara ya Afya pia, kwa sababu inasisitiza tufanye mazoezi ili tuepukane na haya magonjwa. Sasa tena kumbe tunafanya mazoezi tutayakuta kwenye mambo mengine. Kwa hiyo mazingira kama hayo nafikiri ni muhimu sana. Madamu umesema lilianza mwaka jana, tunaamini mmepata muda wa kufanya jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia basi mje na majibu hayo ya mambo haya ili tujue tunaliambia nini taifa. Naona Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi, samaki wametajwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru kwa heshima hii. Najua katika kanuni zetu si wakati mwafaka kupata nafasi namna hii, lakini naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Mwijage. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye biashara ya samaki, sisi tuna accredited laboratory, tunayo maabara ya kimataifa iko pale Nyegezi. Kazi yake ni kukagua Kila sampuli ya samaki wanaozalishwa kutoka katika maji yetu. Tunayo maabara ile pale Nyegezi na tunayo maabara pale Temeke veterinari. Hizi ni maabara zinazokubalika kimataifa. European Union wanakuja hapa Tanzania, hata mwaka huu mwezi wa 3 wamekuja, kazi yao wanakagua sampuli hizo. Ni kwa sababu sisi tunauza minofu mingi sana nchi za Ulaya. Nataka nitoe ushuhuda hapa wa kuwaondoa watu hofu na wasiwasi. Kesho na kesho kutwa wasije wakakimbia kununua samaki wa wavuvi watu wa hali ya chini kule Ziwa Victoria kwa kuogopa kwamba hawa ni sababu ya kensa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa hoja hii.
Asante sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tutaitegemea serikali kwenye.
Mheshimiwa
Spika.
Ulishazungumza mara mbili mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nijitoe nizungumzie kitu kimoja ambacho kitu kimoja muhimu sana kidogo. Kimoja.
Ngoja kwanza. Wewe umesema serikali unaipa muda ikafanya utafiti.
Ndio.
Unataka kuondoa hilo jambo lako liloiambia serikali? Kwa sababu kama huondoi hilo, hoja yako imeshafungwa.
Mheshimiwa Spika, sikusema samaki wanazebaki.
Sio wewe uliyesema, na ndio maana wala haijaelekezwa kwenye hoja yako ya msingi.
Okay. Basi Mheshimiwa Spika, naomba tuendelee.
Imeelekezwa kwa mtaalamu.
Okay.
Imeelekezwa kwa mtaalamu,
Mheshimiwa Spika, mtaalamu anaweza kutoa.
sio kwenye hoja yako. Ngoja Mheshimiwa Gwajima. Unajua Mheshimiwa Waziri unayeshughulikia na mazingira, jambo hili la huu ugonjwa unatishia watu wengi kwa kweli. Ndio maana inabidi tuwape muda mkafanye utafiti, shida iko wapi, kwa sababu tukitajataja tu hivi kwamba pengine ni zebaki inasababisha. Je, wale wasiotoka kwenye zebaki na wao wana shida, hawajui madini wala hawajai kuona madini na wana shida. Kwa hiyo nafikiri kama nchi lazima tufanye utafiti ili tuweze kutoa mwongozo mzuri kwa wananchi. Na hilo pia litatusaidia kujua, japokuwa mtoa hoja alijielekeza zaidi kwa wanawake, wako wanaume wengi tu wanaumwa kansa za aina nyingine na zenyewe zinasababishwa na nini. Ule utafiti ukifanyika kwa ujumla wake utatusaidia kutupa majibu halisi na kujua namna ambavyo wananchi wanaweza kushauriwa namna ya kujiepusha na haya magonjwa. Ninalo jina lingine hapa, Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Kwanza ninakusudia kupata maelezo ya kutosha kutoka kwa waziri mwenye dhamana. Kama nisipopata basi nitashika shilingi. Bahati mbaya mama watoto yuko hapa, nikiondoka na shilingi mtani, si utafanyaje leo? Kwenye wasilisho la Mheshimiwa Waziri sijaona mahala ambapo pana address kupanuka kwa mito. Mheshimiwa Spika, Tanzania yote na mahala pengi mito imepanuka sana kwa sababu ya mvua zilizonyesha kupita kawaida. Kupanuka kwa mito kumesababisha maji kutoka ndani ya mito na kuzaa mito mingine midogo midogo. Nilitoa mfano, kwa mfano mto Nakasangwe miezi minne iliyopita ilikuwa ni mita 40, sasa mita 100. Mto Mpiji wakati nazungumza mwezi wa kwanza ilikuwa ni mita 80, sasa mita 200 eneo la Kihonzile. Mto Ndumbwi, mto Tegeta na mito mingine. Nilitegemea sasa kwenye wasilisho la bajeti la mpango wa waziri ningeona angalau mpango wa namna ya kudhibiti mito. Ninaelewa resources are limited but needs are unlimited. Kisungura kidogo, sio rahisi waziri kwa fedha hii aliyonayo akaweza kuwa na mpango wa kudhibiti mito, lakini itegemea angalau nipate plan. Hatuna hela, lakini at least a plan. Plani ipi ambayo Wizara ya Mazingira inatoa kusaidia kudhibiti mito ili sisi tusaidiane na idara hiyo kutembea kwenye hiyo plan. Kama nikipata maelezo ya kutosha basi sitaondoa shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana na nimshukuru sana mtani wangu Mheshimiwa Gwajima. Ni kweli, na ndio maana wakati tunazungumza hivi kwa ujumla wake tumezungumza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuharibika katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tumeanza kuchukua hatua katika baadhi ya maeneo. Nimetoa kule maeneo hasa upande wa bahari, lakini ishu ya mito ni maeneo mengi kama tulivyosema upande wa Malinyi, lakini upande wa Mvomero pale changamoto kubwa na maeneo mbalimbali, lakini hata katika jimbo lako. Ndio maana serikali ikaona ngoja tupate pahala pa kuanzia. Ukisoma ibara 126 sawa, inazungumza swala zima, tumetenga shilingi bilioni 1, na hii tunaanza katika maeneo hasa katika jimbo la Kawe mwaka huu na upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii kuonyesha commitment ya serikali, jambo hili limeshaliona, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu specific tumepanga pale Kawe na kule Zanzibar kwa ajili tunaanza katika maeneo mbalimbali kuanza kushiriki. Na hapo bajeti hiyo tumeanza na kutenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa maeneo haya. Asante sana Mheshimiwa.
Haya, Mheshimiwa naona amekaa, kwa hiyo
Maelezo yake yamenitosha, na mwachia shilingi na mke wake wakale pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje.